Mvutano wa kisiasa kati ya Rais wa Kenya William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua umechukua sura mpya baada ya wawili hao kurushiana vijembe hadharani vikihusu mwonekano wa uzito wa miili yao. Gachagua akizungumza katika mkutano wa hadhara Machi 16, 2026 alimkejeli Rais Ruto akidai amepungua uzito kwa kiasi kikubwa, akihusisha hali hiyo na presha ya kisiasa na changamoto za uongozi. Hata hivyo, Rais Ruto hakusita kujibu mashambulizi hayo. Katika hotuba yake leo huko Bungoma, aliwageukia wakosoaji wake akiwemo Gachagua na kuwataka kuzingatia afya zao kwa kufanya mazoezi, akidokeza kuwa baadhi yao wameongezeka uzito kupita kiasi. Kwa kauli yake ya kejeli, Ruto alienda mbali zaidi akihusisha uzito mkubwa na kupungua kwa umakini, akisema viongozi wanapaswa kuwa katika hali bora ya kimwili ili kuhimili majukumu ya uongozi. Majibizano hayo yanaonekana kuwa ya kibinafsi zaidi kuliko kisera, yameibua mjadala mkubwa mtandaoni kuhusu mwelekeo wa siasa za Kenya, huku wachambuzi wakitafsiri hali hiyo kama ishara ya kupanuka kwa mpasuko wa kisiasa kati ya viongozi hao wawili waliowahi kushirikiana kwa karibu serikalini. Kwa wengi, tukio hilo linaibuka na kuleta maswali mengi zaidi, huku kiwango cha mijadala ya kisiasa na iwapo hoja za msingi za maendeleo na sera zimeanza kufunikwa na mashambulizi binafsi kuhusu mwonekano wa kimwili.
Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa, lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya.
Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize. Sasa wewe watu wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni. Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys.